Kuna yule mmoja nilipeleka kwa DCI, mwimbaji wa kinanda, sitamtaja. Amejificha akajificha, sasa hayuko Kenya. Na watu hata mimi nakumonta, nimekuwekea watu. Ukivuka tu mpaka hivi simu ya Italia ndio ujue hapa ni Kenya. Mimi kama sasa nikaamuka nikutafute, mama yako atalia, tukutafute na monitor ya simu mpaka mahali huko, nitoe pesa, niko na pesa, nitoe pesa, na utauawa na hakuna mtu atajua.
Kwa wale ambao mmekuwa mkitufuatilia, basi hii story si ngeni kwenu, mtakuwa mnaijua vilivyo, kwani ni story ambayo nilikuletea na nikakujuza vingi tu kuhusiana na hiyo story ya Pastor Ng'ang'a pamoja na Faustin Munishi. Sasa acha nikujuze kidogo kwa wewe ambaye ulikuwa haujatufuatilia. Inaelezwa kwamba Faustin Munishi alishawahi kufunguliwa kesi na Pastor Ng'ang'a, kesi ambayo ilidumu kwa muda mrefu sana, na kesi hiyo ilikuwa ni kesi kuhusu kumtupia maneno mitandaoni. Na ikumbuke kwamba Faustin Munishi alifikishwa kituo cha polisi kwa ajili ya kuweza kutoa maelezo. Sasa kilicho nyuma ya hayo kwamba Faustin Munishi alichukuliwaga simu yake na Pastor Ng'ang'a, na kama umesikia kwenye hiyo video ndo nikakuwekea kwamba Pastor Ng'ang'a anasema kwamba watatrack simu yake kujua ni wapi alipo. Inasadikika kwamba hiyo simu kuna vitu ilifanyiwa, kwa hiyo Pastor kuna vitu anavijua. So leo Faustin Munishi kaja na hili jambo jipya, anataka simu yake. Anataka simu yake, kuna nini mpaka itake simu yake, ama akazungumza nini mpaka itake simu yake? Lakini tu nikwambie kwamba mahasimu hawa wamekuwa ni mahasimu wa muda mrefu sana ambao wamekuwa wakitupiana maneno. So nimekuletea hapa umsikilize Faustin Munishi alichokizungumza, afu compare na hicho ambacho anachokizungumzia Pastor Ng'ang'a.
Ulize chochote watanipigia simu. Lakini mimi nilipoitwa DCI nilienda. Kwa hiyo sijawahi kujificha. Waliposema wanachukua simu yangu walichukua. Waliposema wanataka pia na pasipoti yangu nikawapa. Nikawauliza lini tunaenda mahakamani, wakaniambia tutakujibu. Wakanipigia simu wakaniambia chukua pasipoti zako, wewe uko huru, unaweza kutembea popote. Na mimi sijaenda popote, niko hapa. Simu yangu ndio sijarudishiwa. Kama Ng'ang'a alisema apewe hiyo simu yangu, unirudishie simu yangu. Wewe si mtajiri bwana, nirudishie simu yangu wewe Pastor Ng'ang'a.
Kuna yule mmoja nilipeleka kwa DCI, mwimbaji wa kinanda, sitamtaja. Amejificha akajificha, sasa hayuko Kenya. Na watu hata mimi nakumonta, nimekuwekea watu. Ukivuka tu mpaka hivi simu ya Italia ndio ujue hapa ni Kenya. Mimi kama sasa nikaamuka nikutafute, mama yako atalia, tukutafute na monitor ya simu mpaka mahali huko, nitoe pesa, niko na pesa, nitoe pesa, na utauawa na hakuna mtu atajua.